Yes, mwana michezo, ni wakati mzuri zaidi wa kusogezeana taarifa za kimichezo zile ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hapa nchini Tanzania, lakini pia kule katika nchi mbalimbali za mabara tofauti tofauti ikiwemo Ulaya, lakini Amerika na kokote kule ulimwenguni. Kubwa zaidi tuliwe linajiri kwa wakati husika na kwa wakati sahihi, na sisi hapa kupitia MKENTU Online tutakusogezea taarifa hiyo ya kimichezo. Sasa miongoni mwa kitu kikubwa zaidi ambacho naweza nikakuomba mfuatiliaji wetu ni kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe. Unabonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii kubwa zaidi ya wanamichezo kuweza kufahamu zaidi kila ambacho kinakuwa kinaajiri katika uwanda wa michezo. Sasa mara baada ya msemaji ama afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club kuweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: baadhi ya mashabiki wa Simba waliojilipia nauli zao kusafiri kwenda kuipa sapoti timu yao nchini Misri. Kila shabiki amejilipia dola 1200 sawa na milioni 3,126,000. Ili swala serikali kusafirisha mashabiki, natoa maoni yangu nikimalizana na Al Ahly. Sasa hivi akili nawaza namna ya kufuzu nusu fainali, ila msimamo wangu ni kwamba si jambo jema hata kidogo. Kwa mashabiki mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa, sawa na milioni 1,200,000. Kwa fupi, hawa mashabiki wanunuliwa na wanalipa kuishangilia timu yao, na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao. Yaani serikali imelipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa klabu, kesho Alikiba ataomba serikali wagharamie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utamnyima. Twaha Kiduku ataomba aende kupigana Uingereza na mashabiki wake, utamnyima. Lakini halafu nyie nyuma mwiko acheni kuzuga. Huwezi kulipia nauli watu 48 ukijidai eti unawapenda mashabiki zenu. Sasa mara baada ya hapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans aliweza kujibu ama aliweza kuzungumza kile ambacho kiliashiria anamjibu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, na nukuu kile ambacho alikiandika Ally Shabani Kamwe. Anasema, walisema wahenga, mtoto mwenye akili ndiye atakayefaidi hela ya mzazi. Mkikaa Instagram mnajifanya hamtaki msaada, ila kimya kimya huko mnajitumisha email za kulialia, na sisi tunaomba kama Yanga. Endeleeni kutufuatilia, yatawakuta makubwa zaidi. Akaweka alama ya mkono ukiwa umenyanyuliwa. Huyo alikuwa ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ama afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Ally Shabani Kamwe. Alikuwa akimjibu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally kwenye kile ambacho kilikuwa kina.